Mheshimiwa Ali King atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Mtolea. Mheshimiwa Catherine Ruge ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi kwanza ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa leo ili kuweza kuzungumzia bajeti ya nchi yetu na vitu gani vitatusogeza mbele, vitatutoa hapa tulipo ili tufike katika ile kipato cha kati ambacho kama malengo yetu tulivyojiwekea. Cha kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa mambo mengi ambayo imeyafanya, na mambo haya ukiyahesabu huwezi kuyamaliza. Kwa Kiarabu tunasema wa intaudu la tuhsuha, ukiyahesabu haieshi. Manake imekuwa kama thelil mauji, kama mawimbi, likitoka wimbi wimbi, likitoka endeleo hili linakuja hili. Na tukitaka kuyapata haya, Mheshimiwa Dr. Mpango ametuelezea katika utekelezaji, ambapo umeanza peji ya 10 kuanzia mwenendo wa mapato, mwenendo wa matumizi, mpaka ukaja ukafika katika peji ya 16 na 20 mpaka 25 ambapo mafanikio. Siwezi kutaja moja moja, naona naweza nikamaliza muda wote. Kwa hiyo nataja kwa kupongeza haya yote ambayo yameandikwa katika kitabu hichi ambayo yamefikiwa. Chengine ambacho napenda niongelee, nilikuwa nataka kushauri serikali katika ushuru wa forodha ambao mara nyingi inahusu sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2019 na 20. Haya mimi nasema kwenye kitabu Mheshimiwa Waziri ameandika kwamba ni mapendekezo, lakini haya si mapendekezo, ni maamuzi, kwa sababu hatuwezi kuyatia mkono. Sasa kwa kuwa yamependekezwa huko katika Afrika Mashariki, hizo kodi zilizokuwepo huko ni nyingi. Sasa pendekezo langu mimi nilikuwa naomba kwamba Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakwenda katika kikao cha East Africa kujadiliana kuhusiana na kodi hizi, uwakilishi uwe mzuri. Hapa bungeni sisi tuna kamati zetu, uwakilishi uwe mzuri. Sisi tunakutana na wadau, kuna kamati hapa za bunge zinazohusiana na masuala ya kodi, lakini pia nchi yetu structure yake tunaijua ni ya kimuungano. Kuna pande ya Zanzibar, kuna na upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo uwakilishi wakati wa kwenda katika kile kikao ni jambo muhimu sana. Nazungumzia hivyo kwa sababu kodi zilizoenda kuamuliwa pale, ambapo ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri zinaanza kutoka peji 47 mpaka 64. Kodi ambazo zimeamuliwa mwaka huu ni 13. Na kodi nyingine ambazo zilipendekezwa zibaki za mwaka jana ni kodi 21. Kwa hiyo hizi kodi zinaweza zikaleta athari kubwa sana katika nchi yetu kwa sababu zinaamuliwa kule nje. Nazungumzia kitu hichi kwa sababu wenzetu Kenya walivyosoma bajeti yao, baadhi ya mambo ambayo sisi tumesema tumekubaliana Afrika Mashariki, Kenya na Uganda, kwa wao huyakuti, lakini kwetu sisi yapo. Haya maamuzi sisi tutayabeba, lakini wenzetu hawayafanyi, hawayachukulii. Sasa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri, kama kuna jambo la kusimamiwa kuhusiana na commitment ya kufata hizi rate, hilo jambo lifanyiwe kazi, vinginevyo wenzetu watakuwa wanatuendesha mchomo. Kuna crude oil wameweka 0, sisi tumeweka 25, wao washatangaza ni 0, sisi tushaweka huku kwetu. Kwa hiyo tujaribu kutizama, kwa sababu Kenya ni mshindani wetu kwenye bandari. Kuna vitu vingi sana yeye anataka kufutia bandari yake. Kwa hiyo na sisi tukaenda mchomo, wanaweza akatupeleka pabaya. Hilo moja. Lakini la pili, nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri cha bajeti, nikaona kuna mikopo nafuu ya kibajeti. Kwenye hii mikopo nafuu ya kibajeti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Na hapa naomba nishushe sauti nizungumze kwa upole sana. Nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa sababu anafuatilia mikopo hii ya kibajeti. Mikopo hii ya kibajeti ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi bado tunahitaji. Kuna mikopo nafuu, lakini kuna mifuko tofauti tofauti ambayo huwa inatoa mikopo katika sekta tofauti hapa kwetu nchini. Nizungumzie mkopo unaohusiana na thamani ya Tanzania shillings bilioni 26 ambao ni Saudi Badea kwa ajili ya mradi wa barabara ya Chake Wete. Huu mkopo Upo miaka mingi sana. Mkopo huu riba yake ni 1%, grace period yake ni miaka 10, malipo ya mkopo miaka 30. Sheria ya mkopo inavyotaka kwamba ili Zanzibar akope guarantee ni lazima serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa sheria ya mikopo na misaada. Mkopo huu hawa wanaotaka kutukopesha wametukumbusha kwa barua mwaka 2018. Mimi nilikuwa nataka kujua huu mkopo umeishia wapi? Huu ni mkopo rahisi. Hawa Saudi Badea wameleta barua ya kukumbusha, je, tumefikia wapi? Sasa mimi nilikuwa nauliza au kwamba kigezo cha Zanzibar kuweza kulipa cash flow yake kwa mujibu wa sheria inavyotaka, cash flow ya Zanzibar haitoshelezi kulipa. Zanzibar sasa hivi anakusanya bilioni 700 katika mapato ya ndani ZRB na TRA. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri kwa upole sana, hebu tujaribu kutafuta ufumbuzi wa suala hili. Kwa nini itokezee kitu kama hichi kikwame? Saudi Badea, ukitizama katika kitabu cha Wizara ya Maji kuna mradi wa Kiabakari Butiama. Saudi Badea imetiwa saini na fedha zake zipo. Mheshimiwa Waziri, na hili lifanyie kazi kwa sababu wewe ndio mtumishi wetu katika suala hili. Na ijaribu kuitizama tena hiyo barua ya 2018. Jambo jingine ambalo napenda nizungumzie ni zero rate ya bidhaa zinazokuwa manufactured Tanzania bara ambazo zinakwenda Zanzibar. Imewekwa zero rate, na kwa sababu ilikuwa kuna usumbufu wa refund, tunakubaliana ilikuwa kweli kuna changamoto, lakini sheria ilivyokuja ilichokipendekeza kwamba ni lazima huyo atakayepata zero rate awe ni VAT registered, afikie ile threshold. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo hawafikii threshold. Kuna taasisi za kijamii zinanunua saruji zinaenda kujenga kule, si wafanyabiashara. Kwa hiyo hawa ukisema kwamba hawajafikia threshold, tafsiri yake ni nini? Wanachajiwa VAT kwanza na TRA Tanzania bara, na baadaye wanakuja kuchajiwa VAT na ZRB Zanzibar anapoingia na huu mzigo. Matatizo yake mitaji ya wafanyabiashara wadogo inakufa kwa sababu anakosa ushindani. Zanzibar ni visiwa vya biashara na huduma. Zanzibar kwa ardhi yake hakuna mashamba makubwa, hatuwezi kuchimba migodi kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na alisema tena hii, na nafikiri itakuwa ni mara kama ya tatu, athari hii ipo, limezungumzwa mbele ya Rais, limezungumzwa mbele ya Waziri January Makamba. Kwa nini jamani? Na mwaka huu tunacho sura 148 VAT inarekebishwa. Kwa hiyo na hili tuliangalie, na hili tuliangalie Mheshimiwa, ili hawa watu wetu wapate kupata huduma. Jambo jingine ambalo nataka kulisema, mimi ni mwanamichezo. Ule uwanja wa Taifa, mechi ya kufungua uwanja wa Taifa, kama tutakumbuka, tulikwenda kucheza michezo ya Afrika Mashariki, tukafungua pale Tanzania. Akati ule uwanja tunajua kwamba walofanya vile ni hawa nani? Hawa Sport Pesa. Tukafungua uwanja mzuri kabisa, tukacheza mechi pale na Sports Pesa hao hao, vilabu vyetu vyote tunavyovipenda hapa Tanzania ndio wafadhili wakubwa. Ukaja ukatizama na mambo mengine mingi sana wanatusapoti katika michezo. Lakini kuna tatizo. Hawa sports betting za katika nchi yetu tunataka kuwafanya kwamba wafe, wakose ushindani. Na kukosa ushindani kwao ni kuwakosesha wateja. Teknolojia usipokwenda nayo, teknolojia inakuhukumu. Ninachotaka kuzungumzia kitu gani? Kuna tax on winnings. Mtu akishinda anakatwa kodi. Hili jambo linafanya wateja wakimbie, kwa sababu yuko free kuweza kutumia chombo cha betting cha Kenya, yuko free kuweza kutumia chombo cha betting cha Uingereza. Sisi tutakosa mapato. Hii sekta inahitaji kulelewa. Tutakapoilea hii sekta ikafika katika sehemu nzuri, tutapata kuchaji kodi. Hili
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana Mheshimiwa.